Jiji la Paris lipo katika siku ya 39 tangu kutangaza marufuku ya kutoka nje, ambapo hali hiyo imesababisha kulemaa kwa shughuli, lakini Rais Emmanuel Macron anasema hatua lazima zichukuliwe na nchi za Ulaya.
Notre Europe n'a pas d'avenir si vous ne savons pas apporter cette réponse.
Ulaya haitakuwa na mwelekeo kama hatutatafuta namna ya kukabili hili.
Et ça n'est pas apporter une réponse pour telle région simplement ou tel secteur. Le marché unique, c'est un tout, c'est un bloc.
Halafu hili si la eneo au sekta fulani pekee.
Et le marché unique aujourd'hui, il profite à certains États ou certaines régions qui sont les plus productifs de l'Europe, parce qu'elles produisent des biens qu'elles peuvent vendre vers d'autres régions.
Soko ni moja wote. Ni suala la ukanda. Soko la pamoja leo linanufaisha nchi nyingi au ukanda na zaidi uzalishaji kwa Ulaya kwa sababu wanazalisha vitu vinavyouzwa maeneo mengine.
Si on abandonne, c'est un bloc. Et le marché unique aujourd'hui, il profite à certains États ou certaines régions qui sont les plus productifs de l'Europe, parce qu'elles produisent des biens qu'elles peuvent vendre vers d'autres régions.
Tukizuia kanda fulani, kama tukizuia sehemu ya Ulaya, ni wazi sehemu yote ya Ulaya itaanguka.
Si on abandonne ces régions, si on laisse tomber une partie de l'Europe, c'est toute l'Europe qui tombera.
A very nice rumor that you go outside in the sun or you have heat and it does have an effect on other viruses. But now we get it from one of the great laboratories of the world.
Kauli hii ndiyo imezua ukosoaji mkubwa kwa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye mwenyewe amesisitiza anafanya hilo kutoa ushauri tu kwa wananchi. Ukosoaji huo unakuja kipindi hiki bunge la wawakilishi likiidhinisha dola bilioni 483 kwa ajili ya kuendelea kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Huko Hong Kong, kwa mara ya kwanza waandamanaji wamerejea tena, huku wakionekana kuchukua hatua za kujikinga kwa kila mmoja kusimama umbali wa zaidi ya mita 1. Nchini Afrika Kusini, licha ya kuendelea kuwa katika katazo la kutoka nje ya nchi na wanajeshi kusimamia hilo, lakini Rais Cyril Ramaphosa amesema kufikia Aprili 30 kuna hatua lazima wachukue za kuhami uchumi wa nchi hiyo.
Thursday, the 30th of April, we should begin a gradual and phased recovery of economic activity.
Zaidi ya Alhamisi ya Aprili 30, tutaanza taratibu na kwa hatua katika kurejesha shughuli za uchumi. Tutatekeleza kile ambacho kinaonekana kimkakati.
We will implement a cautious approach to the easing of current lockdown restrictions.
Tunachukua hatua na tahadhari kulegeza hali ya vikwazo vya kuzuia watu nyumbani.